Mimi naamini show off ni kitu kinakubalika.
Kwamba ni kitu kinakubalika.
Ehe, na ni kitu kizuri. Kwa sababu gani? Mwanadamu ana kawaida moja.
Ndio.
Mwanadamu anakuchukulia vile ambavyo anakuona, the way ambavyo ulivyo, na yeye anakuchukulia hivyo hivyo.
Kweli kabisa, ni uhalisia huu.
Kwa hiyo kuna wakati wewe unahitajia labda upate thamani yako fulani, lakini sasa je, mazingira ambayo umejijengea yanaendana na ile thamani husika?
Lakini bado hata hao watu ambao wanataka kutoa fursa huwa wanapenda zaidi kutafuta wale watu wenye uhitaji wa fursa na si wale wenye fursa tayari.
Mm.
Kwa sababu ukisema mtu anaonyesha show off, mimi na uhitaji wa kugawa fursa, siwezi nikamconsider sana yule mtu ambaye tayari anajionyesha kwamba yeye amefanikiwa katika maisha yake.
Mm. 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 Si anatengeneza mazingira eh.
Sawa, unaweza ukatengeneza mazingira, lakini unaniaminisha mimi tayari unajimudu katika kile kitu ambacho mimi naweza nikakusaidia.
Mm. Yeah, wakati wako mwingine tena mtazamaji wa SPN TV ambao umeendelea kufaidika na kufurahia yale mazuri ambayo SPN TV tumekuwa tukikuletea. Leo niko na ndugu yangu hapa, tuko hapa Ntumbili, vijana mnasema hivyo, si ndio eh?
Ndio kabisa.
Kama kawaida MC Fani ndo mimi, lakini ndugu yangu hapa anaitwa Frankie. Leo tumekuja na mazungumzo au mada ambayo kidogo tumeona ina mashiko katika jamii yetu, kwa sababu hapa karibuni tumeona kuna vitu vingi watu wanavifanya. Wengine wamekuwa wakijiuliza, wakiona pengine labda haifai kufanya hivyo, na wengine wanaona kwao ni sawa. Kwa mimi na ndugu yangu Frankie tukasema bwana, inabidi tuwafikie pia watazamaji wa SPN TV ili tuweze kujadiliana kwa pamoja. Hivi Frankie, tukisema show off manake nini ese?
Yaani kwa Kiswahili cha kawaida tukiongelea show off ni kama kujivuna ama kujionyesha katika hali fulani hivi ambayo si ya kiuhalisia ambayo unayo kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu labda ana maisha ya chini, anajaribu kuishi maisha ambayo anaonyesha jamii ana maisha ya juu kuliko yale ambayo alionayo. Hiyo ndio maana halisi ya show off.
Sawa bwana Frankie, kama hiyo ndio maana halisi ya show off, je, hawa watu ambao tunawaona na tunawafuatilia kila siku pengine kupitia mitandao ya kijamii, si tunaamini kwamba yale ni maisha yao na ni kweli kabisa, kama ni gari, zile gari tunazoziona ni za kwao, wanazimiliki, sawa eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia ukiangalia kama ni nyumba, of course ni za kwao, na hata kama sio za kwao, lakini imekuwa ni chachu ya kuongeza thamani kwenye yale wanayoyafanya.
Ni kweli kwa upande mmoja ama mwingine show off huwaga inaleta faida kama hizo ulizozisema, lakini kwa upande wangu huwaga naona kwamba faida ni chache zaidi kuliko hasara.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kwa namna gani?
Mm.
Naweza nikakutolea moja ya hasara ambazo zinasababishwa na show off.
Mm.
Hasara namba moja ni kwamba show off inapoteza fursa. Vijana wengi sana wamekuwa wakikosa fursa ambazo zinawazunguka katika jamii zao kutokana na show off. Naweza nikakutolea msifani hapa mfano, wewe ni bosi, unahitaji kuajiri mwajiriwa kwenye kampuni lako ambaye utakuwa unamlipa shilingi 500,000.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unaishi katika mtaa mmoja ambapo kuna vijana wawili. Kijana mmoja huwa anajionyesha ana maisha ghali, lakini kiuhalisia hana hayo maisha ghali. Lakini kuna kijana anaishi maisha ya nini? Ya kiukawaida. Nikikutolea mfano wewe kama hapo, na kwenye hiyo kazi yako utakuwa unalipa 500,000.
Mm. Mm.
Kuna kijana mmoja ambaye huwa anajionyesha anatembelea labda gari kama Lamborghini, unaona, ama anatumia vitu ghali kuliko mwenzake yule.
Mm. Mm. Vya thamani. Mm. Mm.
Wewe unaweza ukamfikiria ni upi ambaye anaweza akakufaa katika hiyo kazi yako kati ya hao wawili.
Mm. Kwa namna ulivyozungumza Frankie, ni kwamba kwa level yangu mimi mwajiri, kwa thamani ama uwezo wangu wa kikampuni, manake nitaangalia yule ambaye naweza nikatosheleza kumlipa mshahara, na yule ambaye anaonesha yeye ni mtu wa maisha ya juu, basi huenda akakutana na mwenye kampuni ambayo inaweza pia ikamlipa, na kama atapata, manake bado tunarudi pale pale Frankie, kwamba huyu aliyeonesha kwamba yeye anaishi maisha ya juu, sawa eh?
Ndio. Ndio. Ikamlipa. Ndio. Ndio.
Manake akipata bosi ambaye atadeserve kumlipa mshahara ambao anaendana nao, manake huyu atafaidika zaidi kuliko huyu ambaye analipwa 200,000, 300,000 au 500,000.
Ndio. Anataka alipe. Lakini ameshakosa fursa hii ambayo wewe huenda ungempatia na ingemfaa kwa sababu
Sasa hii si itakuwa ni hela ndogo eh? Lakini kutokana na show off yake aliyoifanya, amejitengenezea thamani, amejikuzia thamani kiasi ambacho yoyote anayemhitaji, manake atabidi aendane na thamani yake.
Okay. Sasa ukiangalia unakuta wenda huyo kijana labda maisha yake ni ya chini zaidi ya kile kiwango ambacho ulikuwa unapanga kumpatia. Kwa hiyo unakuta ile fursa ambayo wewe ulikuwa unataka umpatie anakuwa ameipoteza. Umenipata? Japo kwamba unaweza kusema kwamba anaongeza uthamani, wa kutafuta labda watu ambao wanaweza wakamwajiri na kumlipa kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini hao watu watakuja lini? Umeona? Kwa hiyo ile fursa unakuta ameipoteza hivyo ambayo ingemsaidia kumuinua katika maisha yake. Kwa hiyo mimi bado naona ni kwamba show off bado ina madhara zaidi katika maisha yetu ya kila siku na hasa kwa vijana.
Bwana Frank, labda mimi kwa niaba ya mtazamaji wa SPN, mimi nataka nikuthibitishie hapa sasa hivi kwamba mimi naamini show off ni kitu kinakubalika.
Ndio. Kama ni kitu kinakubalika.
Ehe, na ni kitu kizuri. Kwa sababu gani? Mwanadamu ana kawaida moja.
Ndio.
Mwanadamu anakuchukulia vile ambavyo anakuona, the way ambavyo ulivyo na yeye anakuchukulia hivyo hivyo.
Okay. Kweli kabisa ni uhalisia huo.
Kwa hiyo kuna wakati wewe unahitajia labda upate thamani yako fulani, lakini sasa je, mazingira ambayo umejijengea yanaendana na ile thamani husika? Mfano hapa katikati tuliweza kuzungumza na watazamaji wa SPN TV kuhusiana na swala zima la fursa.
Ndio.
Tukasema kwamba fursa haitafutwi bali inamtafuta mtu ambaye atafanyeje, ataitosheleza.
Okay. Ataitosheleza.
Kwa sasa mwisho wa siku bado tunarudi pale pale kwenye ku show off kwamba mtu anapoonesha kile ambacho pengine hanacho, si kitu chake hana, lakini tayari anajenga mazingira yule ambaye anahitaji mtu aina ile aone huyu atatosha.
Lakini bado hata hao watu ambao wanataka kutoa fursa huwa wanapenda zaidi kutafuta wale watu wenye uhitaji wa fursa na si wale wenye fursa tayari. Kwa sababu ukisema mtu anaonyesha show off, mimi na uhitaji wa kugawa fursa, siwezi nikamconsider sana yule mtu ambaye tayari anajionyesha kwamba yeye amefanikiwa katika maisha yake.
Si anatengeneza mazingira?
Sawa, unaweza ukatengeneza mazingira, lakini unaniaminisha mimi tayari unajimudu katika kile kitu ambacho mimi naweza nikakusaidia. Ndio.
Ngoja kwanza Bwana Frank. Kwenye kusaidiwa ni swala lingine, lakini kwenye kunegotiate kwa ajili ya kazi na vitu kama hivyo tukalipana mishahara, bado inakuwa sio swala la msaada, kwa sababu mimi unipi tu pesa kana kwamba nimekuomba, alafu then ukanijaji ukasema kwamba we nilikuona una gari nzuri juzi, leo hii unataka nikupe milioni.
Yeah.
No, umeniona na ukagundua kwamba mimi kwenye nafasi yangu naweza nikakufaa kwenye eneo lako la kazi, kampuni yako au biashara yako. Kwa hiyo unapokuja kunichukua mimi tayari unapita mle mle kwenye njia yangu. Badala ya kunilipa 300,000 itabidi unilipe milioni, kwa sababu unahitaji huduma yangu, lakini utanipataje wakati tayari mimi nimeshakuonyesha thamani yangu?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake show off ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri ambacho tusiwalaumu sana watu ambao wanazifanya hizi show off, sawa?
Ndio.
Na tumeona baadhi, hata ukija kwenye tasnia ya muziki kuna watu kipindi cha mwanzo walikuwa wanaishi hayo maisha, wanaonesha wao wanamiliki vitu gani, wako katika level gani, lakini behind the scene sivyo. Lakini jamii iliwachukulia katika sura hiyo, na leo hii sasa wanaishi maisha yao reality.
Hebu hili swala tuliweke ndani ya watazamaji wa SPN TV. Hebu tuandikie wewe unaona show off ina madhara ama faida kwa vijana wa hasa lika hili letu katika maisha yetu ya kila siku. Mimi ni Frank Venance 25, nilikuwa na mwenzangu.
Naitwa MC Fani.
Karibu tena mpaka wakati mwingine. Hii ni SPN TV. Kitu ambacho kingine nataka nikukumbushe ni kwamba unaweza kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe miongoni mwa watu wengi ambao huwa wanapata vipindi pale ambapo tuna vi-upload vyenye kufundisha na kujenga katika masuala mbalimbali. Hii ni SPN TV, each one teach one.